Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Stephen Wasira kuwa mwenyekiti wa bodi ya chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere MNMA kwa kipindi cha pili cha miaka 4 baada ya kipindi cha kwanza kumalizika. Lakini pia amemteua Dr. Fidelis Mbaruku kuwa mkemia mkuu wa serikali kwa kipindi kingine cha miaka 5. Watu wengi watakuwa wanajiuliza maswali, kwa nini mama amefanya uteuzi huu wa kumteua Mheshimiwa Stephen Wasira? Nikurudishe tu nyuma kidogo, nikupatie dondoo kidogo kuhusiana na huyu Mheshimiwa Wasira. Ndani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa amewahi kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya NEC tangu mwaka 2007 na mwaka 2020, mwaka 2012 akachaguliwa katika wadhifa huo. Na ndani ya chama chake cha CCM amewahi kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC tangu mwaka 2007 mpaka mwaka 2012, lakini pia amewahi kuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM tangu mwaka 2011 na akajirudia mwaka 2013. So huyu mzee pia alianza utumishi wa ubunge akiwa na umri wa miaka 25. Hiki kitu wengi tulikuwa hatukifahamu. So hii ilikuwa ni mwaka 1970 aliposhinda ubunge wa jimbo la Mwibara na akaongoza hadi mwaka 1975, huku Rais Julius Kambarage Nyerere akimteua kuwa naibu waziri wa kilimo mwaka 1985. Wasira huyu huyu aliwahi pia kuteuliwa na Rais Mwinyi kuwa naibu waziri wa serikali za mitaa na baadaye akawa waziri wa kilimo na maendeleo ya mifugo mwaka 1989 hadi mwaka 1990. So kingine ambacho na Watanzania wengi wamekuwa wakijiuliza, japokuwa ni mkongwe huyu mzee kwenye ulingo wa siasa, lakini wamekuwa kujiuliza kwa nini hatujawahi kabisa kumuona akiingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania urais. So huyu pia ni miongoni mwa wanachama wa CCM ambao bado hawajatangaza kabisa nia ya kuwania nafasi hizo, lakini amewahi kunukuliwa mwaka jana akisema yupo tayari kwa hilo, na aliwahi kufanya mahojiano na gazeti moja hapa nchini Septemba 2014 na kuthibitisha kuwa ataomba ridhaa kwa kile alichokiita maombi mengi kutoka kwa wana CCM wanaona kuwa anaweza kuwa rais. Kwa hiyo bana, haya mzee amerudishwa tena ulingoni na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Inaitwa Baharia TV, asante kwa kuendelea kutuamini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.